Vizuri kabisa. Sawa bwana, eh? Lakini jana pia kwenye mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM imeshuhudiwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kusini kuhamia CCM jana huko hapo Mchungu, ambako ndio ambaye yeye sasa unaweza kumuita sasa hivi aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kusini, Aden Mayala yamekihama chama hiko na kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM.
Ah, ndio. Kanda ya Kusini aliyekuwa mwenyekiti.
Kumbuka ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema
Kanda si kiongozi mkubwa.
Kwa
Kuna mikoa baadhi hapa anaongoza.
jana kwa namsikia kana anazungumza mambo kadha wa kadha baada ya kutoka upande huo. So bwana, sisi tulipokuwa kule upinzani
Bwana Sam, kuna lindi la kwanza lilikuwa makada wa Chadema kuhamia Chauma. Sasa hivi imekuwa vice versa.
ni kweli.
Nakumbuka mara kwanza
Sasa hivi unajua
Mara kwanza alikuwa na wimbi linakwenda Chauma.
Chauma.
Sasa hivi upepo sasa hivi unaenda
Lakini umeona upepo wa sasa hivi? Yaani kama sio Chauma kurudi Chadema, ni Chadema kwenda CCM.
kwenda CCM. Hai, umeiona hii mchungu.
Mimi nimeiona. Wewe fuatilia.
Lakini inatoa picha gani?
hii ipi?
Hii haichambuliki.
Inachambulika.
Hii yani kwamba mara ya kwanza ilikuwa ni Chadema kwenda Chauma au Chauma arudi Chadema
Chauma. Mara kwanza ilikuwa Chadema kwenda Chauma.
kwenda Chauma, si ndio? Mara ya kwanza kaenda kabla ya kugeuka.
Ila sasa hivi
Baadaye kuna wale wa Chauma kwa wasema bwana, mimi narudi nyumbani.
mimi narudi nyumbani. Ila sasa hivi kwa hali jinsi ilivyo ni Chadema kwenda CCM.
Ulikuwa unataka kuchambua unasema
Hiyo wanasiasa wako kazini, mnashangaa nini? Watu wako kazini bro.
Watu kazini.
Hey.
Yeah.
Yaani unaweza ukashangaa kondakta uka mlangoni kwenye daladala. Yuko kazini.
Boko na Bunju tondoke.
Yuko kazini. Unajua siasa ni kazi kama kazi nyingine. Zamani kidogo hapa ndo ilikuwa natikisa kidogo, ukisikia fulani kama anasema aya katusaliti.
Amehama. Ila unajua sasa kuna majina ya kiama unaweza ukatikisika.
Hiyo inafahamika.
Sasa kwa mfano nani huyu nani huyu akihama?
Nani?
Huyu
Yaani bana wewe bana, hebu nisikilize.
Rafiki yako hapo.
akihama yule. Yule pale akihama watu wanasema sasa bana
Yupi?
Shughuli imeisha.
huyu yule akihama watu wanasema hapa bana basi.
Huyu nani?
Huyu nani akihama?
Bwana wewe Samson bana, acha kutuzima.
Yaani wengine wote watahama.
Wengine wote watahama.
Iya.
Juzi amehama Wenje.
Na jana pia aliongea.
Umeona bwana.
Kwa sababu umemgusa yeye jana.
Jana kaongea sijui nani kashama katikati Msigwa. Unajua kuna kwenye kuhama kuna jambo moja. Yaani hata kwenye kandanda, hata kwenye mtaa mnaoishi, unaona, hata kwenye shule mnaosoma kuna mwalimu akihama mna kidogo mnanyoa.
Naumia.
Tuliripotiga habari moja hapa, ilikuwa sijui Mbeya, kulikuwa na mwalimu mkuu anahamishwa.
Anataka kuhama, wadau wakaja mbio.
Wanafunzi wakaandamana.
Hatutaki. Hawataki ahamishwe.
Tunamtaka mwalimu wetu.
Tunamtaka mwalimu wetu. Umeelewa? Sasa kuna ile kuhama ile unaweza kusema bwana ile bonge la pengo. Lakini sasa mimi ninachokiona kama mfuatiliaji wa siasa, watu watahama sana. Hata yule nani sio kwamba amehama, yule hajahama, yule mguu ndani mguu nje, hata nje yenyewe haujulikani upo au ndani hapo.
Huyu nani?
Lakini huyu akihama huyu.
Huyo hapo au huyo upande huu?
Huyu yule akihama babu imeisha.
Ngoja kwanza. Kwani bado yupo?
Sasa wapi?
Yupo.
Mwanzo.
Yupo wapi sasa?
Si ndio mwenye ashangae.
Usizungumzie huyo hapo. Nazungumzia yule pale.
Huyu, yani huyu anasema wawili, kuna wawili.
Kuna wawili unajua walishindana sana katikati hapo.
Sasa
Sasa wale wawili wale wawili, mmoja ilionekana kama akiondoka ataua spirit
Sasa kuna
Ndio.
ya movement, au sio? Akaondoka, lakini ukipima unaona bado wa moto ile spirit.
upepo kama
Sasa huyu aliyebaki huyu ndo watu sasa wanasema sasa hapa
sasa nimekuelewa.
Huyu akitoka
Shughuli shaisha.
kwanza ndio itakuwa habari.
Huyu hapa.
So yule kwa hiyo.
Yule.
Huyu mimi Sam mimi simuelewi.
Hata mimi simuelewi bwana.
CCM oye!
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndugu na Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa majina mimi ninaitwa Aden Bahati Mayala, ni mwenyekiti wa kanda ya Kusini, kanda yenye mikoa mitatu, na ni mjumbe wa kamati kuu. Nimekuja mbele yenu leo, nina mambo machache tu, maana nimepewa dakika moja.
Sawa, hiyo ni sauti yake wakati anazungumza kwenye swala la kuhama ambalo tulikuwa tunalizungumza, si ndio eh?
Sasa unajua kuna juzi katika mkutano mwananchi mmoja anauliza hivi, kampeni sasa hivi zinaendelea hivi, wananchi wananukuu pembeni ili waje wapi?
Haya yanayoahidi.
Ili waje wapime sijui nini nini, sijui bwawa la mwamba.
Wanaandika mamba bana.
Mwamba. Bombadi ya saa 70.
Haya,
Wanaahidi pembeni.
mnanukuu kwamba wewe unakaa sasa hivi unaanza kutikishwa. Umeona?
Sawa sawa.
Yaani kwa wagombea wapinzani na wagombea wanaotetea nani zao.
Sawa, sasa hiyo ni ya CCM. Upande wa Chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma, mgombea urais kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma Salum Mwalimu amesema endapo kama atachaguliwa kuwa rais, kila mbunge bana atahakikisha atakuwa na msaidizi mtafiti atakayemsaidia kuandaa na kujenga hoja zenye mashiko bungeni. Mpo hapo ndugu zangu?
Atakuwa na msaidizi?
Atakuwa yani mbunge unakuwa na msaidizi mtafiti atakayekusaidia wewe kujenga hoja bungeni.
Sera.
Umeelewa hapo eh? Sasa yeye amezungumza jana ikiwa ni mwendelezo wa kampeni zake mkoani Tabora, ambako alifanya mkutano katika majimbo ya Urambo, Kaliua na Tabora mjini, ambapo ameeleza kuwa hatua hiyo inalenga kuboresha ubora wa mjadala bungeni. Kwa kila mbunge yani kila mbunge
Kwa utaibuka tu. Umesikia mjomba?
anakuwa na mtafiti yani.
Yaani Sam si mbunge wa jimbo A, alafu mimi mtafiti wako.
Lupoke, mtafiti wako.
Bwana mchungu sikiliza. Nenda jimboni kwangu kafanya tafiti za changamoto za watu wangu.
Ndio.
Wewe usijui.
Sasa hiyo ahadi ya mgombea tunasema.
Sasa mgombea sasa, ukimuuliza huyu tena ukosea. Mgombea ndo kasema. Lakini kwingineko mgombea wa urais wa Zanzibar kwa tiketi ya ACT Wazalendo, Othman Masoud Othman amesema hana wasiwasi ya kura mapema, akisema ana uhakika wa kuibuka mshindi katika uchaguzi huo utakaofanyika Oktoba 29, 2025. Hiyo ni kwa upande wa ACT Wazalendo.
Anasema
Anasema yeye wasiwasi hana. Ya mapema ile asubuhi tu kashachukua mzigo wake katulia.
kaondoka.
Wakati upande wa SAU, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Sauti ya Umma SAU, Majaliwa Kiara yanasema bado taifa halijapiga na haijaipa kipaumbele swala la elimu, akieleza akichaguliwa atajikita kwenye usawa kwa walimu na wanafunzi. Pia mgombea huyo bwana ametumia mkutano wake katika mji wa Mlowo mkoani Songwe pale kuomba Tanzania kuombea wanafunzi wa darasa la 4 kumaliza salama mitihani yao ambao wameanza jana, kumbuka. Yeye anasema ataangalia zaidi ajira kwa walimu, alafu kukomesha rushwa na atakuja na swala la katiba mpya. Hizi ni kampeni hiyo.